Na mtihani wa kujipima yale ambayo tumejifunza kwa wiki nzima. Sasa niwaombe wanaume watatu, wanaume watakaowakilisha wanaume wote watatu waje hapa mbele haraka haraka, tusipoteze muda, na wanawake watatu watakaowakilisha wanawake wote waje upande wangu wa kulia kwa haraka haraka. Mje na viti, mje na viti, mje na karatasi na daftari na kalamu. Tuchangamke, sio ninyi mnaojibu, yani ninyi tu mnawakilisha, wanajibu wote. Sasa watu wanaanza kutia hofu, wanaanza kuogopa. Hamujibu nyinyi. Wanawake nao waje watatu, waje hapa mbele. Wanaume watatu hapa, uje na daftari na kalamu. Ninyi mnawawakilisha tu. Wanawake vipi, mbona siwaoni? Jinsia ya kike awe binti yeyote aje upande wangu wa kulia huko. Tufanye haraka kidogo, tuokoe muda. Tufanye haraka. Jinsia ya kike siwaoni. Jinsia ya kike siwaoni. Wanaojitolea jinsia ya kike waje huko upande wangu wa kulia watatu. Wanaume bado mmoja. Jinsia ya kike wako wapi? Jinsia ya kike wako wapi? Wamegoma. Wamegoma. Wanaume bado mmoja. Jinsia ya kike mko wapi? Basi kama mmegoma, kipindi changu kimeisha. Hatutakuwa na mtihani, tutamaliza. Nitaomba alafu tutakuwa tumemaliza. Tatoa tu dakika 3, na kama mtagoma kuja tutafunga kipindi. Wanaume bado mmoja. Wanaume hakikisha unakuja na karatasi na kalamu na daftari. Wanaume bado mmoja. Kwamba okay, sogeni kule kabisa, mwisho kabisa kule. Hiyo notebook uiondoe, hiyo hatuihitaji. Hatuhitaji notebook wala Biblia, ni karatasi tu kwa ajili ya kuandika. Ya, chukua daftari la kukandamizia. Kandamizia daftari, lakini usije ukalifunua hata kitabu hicho. Na ninyi hatutaji vitu vingi, nataka tu karatasi moja tu. Kama ni nani hii moja tu. Hivi vitu vingine vyote wekeni chini. Andika tu hapo hapo, hapo tutachana baadaye. Yeah. Sasa kuwe na katibu atakayekuwa anaandika hapo. Na hapa kuwe na katibu atakayekuwa anaandika. Inaruhusiwa kukandamiza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtihani uko hivi, hawa wanaume watatu wanawakilisha jinsia yote ya kiume. Ni mmoja tu karatasi, katibu atakayekuwa anaandika. Mmoja. Hawa wanaume, ikiwa nimeuliza swali alafu ninyi kati yenu hakuna anayelijua, mtanyosha mkono kuomba msaada kwa wanaume kama yuko anayejua kule. Kwa hiyo watakuja kujibu. Tumeelewana? Ikiwa ninyi mtakuwa mnalijua mtajibu tu. Ila kama wote mmeshindwa utanyosha nini? Nyosha tu mkono, nitakuona. Alafu kule mwanaume ambaye anajua hilo swali nililouliza atakuja kusaidia nini? Kujibu. Tumeelewana? Na ninyi hivyo hivyo, kama nimeuliza swali miongoni mwenu hakuna anayelikumbuka, hakuna anayelijua, utanyosha nini? Mkono. Na hilo swali kama kuna mwanamke huko jinsia ya kike yote anayelijua hilo swali, atakimbia kuja kufanya nini? Kujibu. Hiyo simeeleweka? Ya, kwa hiyo mkinyosha mkaona kimya hakuna anayekuja, basi maana wanawake wote hakuna anayejua hilo swali. Kwa hiyo iko hivyo. Swali sasa, usiandike swali, andika tu namba ya swali. Narudia tena, usiandike swali, andika tu nini?
Namba tu ya swali, alafu andika tu jibu. Bas. Simeeleweka? Ya, acha kuandika maswali. Mimi tu kiandika namba tajua hili swali lilikuwa linahitaji nini. Na huko mmenielewa? Narudia tena, usiandike, ukiandika tu swali na ni kosa, hata kama umepata. Andika tu namba ya swali alafu weka majibu. Na? Ninyi mnaomba msogee huku kwa ajili ya kamera. Na tuko online. Kila swali muda nitaamua mwenyewe kwamba imeshaisha. Yeah. Haya, tunaanza. Si mmeelewa vizuri? Na ninyi mmenielewa? Na huko wote mmeelewa? Sasa masharti ya mtihani huu: huruhusiwi na ni haramu kabisa kabisa kushika daftari kwa wakati huu lolote. Huruhusiwi. Weka daftari lako chini, weka notibuku yako chini, weka na Biblia chini. Na kama na hapa nawaona wote vizuri kabisa. Ukikiuka nikikuona umefunua nitakuaibisha sana kabisa kabisa. Na kwa sababu tupo kanisani, naamini tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu. Narudia tena, huruhusiwi kushika kitu kinachoitwa karatasi katika mtihani huu. Kwa hiyo wekeni nini? Chini. Yaani hapa ninavyoongea mwe umeshaweka chini vitu vyote, hadi mikoba yote weka chini. Weka chini. Weka chini. Yaani uruhusu kushika chochote hadi simu. Nashukuru. Simu weka mfukoni, usiitoe, hata ikiita usiipokee. Hiki ni chumba cha mtihani. Hapa ninawaona vizuri wote. Sasa usije ukasema mchungaji huyu mbona kaniaibisha. Maana nimeshatoa tangazo. Haleluya. Yeah. Nawaona vizuri sana wote. Swali la kwanza, taja kituo kilichoanzishwa na Plato katika kueneza zaidi fundisho la nafsi kutokufa. Swali la kwanza, taja kituo kilichoanzishwa na Plato katika kueneza zaidi fundisho la imani ya nafsi kutokufa. Watu ambao hawahusiki katika mtihani ni wachungaji tu. Taja kituo kilichoanzishwa na Plato katika kueneza zaidi fundisho la nafsi kutokufa. Na kama hamwezi, nyosheni mkono msaidiwe. Swali ni la wote. Yaani swali ya wote. Sio nani nimemuuliza, ni wote. Wote mnajua. Mmenyosha? Haya, wanawake kuna wanahitaji msaada huko. Kwa anayelijua swali. Sasa usije ukaja ndio ukaingiza cha kike kabisa. Haya, wanawake wanahitaji msaada. Pastor, utanisaidia kuangalia watu wanaonyesha mikono. Maana mimi siwaoni hapa. Wakinyosha utanisaidia. Taja kituo kilichoanzishwa na Plato katika kueneza zaidi fundisho la nafsi kutokufa. Haya, wanaume na wanahitaji msaada. Wanaume na wanahitaji msaada. Swali la pili. Historia inaonyesha kuwa Mkristo wa kwanza kufundisha fundisho la mtu kuwa na hali ya kutokufa kwa mara ya kwanza aliitwa nani?
Historia inaonyesha kuwa mtu wa kwanza kufundisha fundisho la nafsi kutokufa, mtu huyo wa kwanza kufundisha aliitwa nani? Ya mwaka ngoja niwahurumie, jina tu. Napeleka kwenye mwaka huko ni kitimtimu. Mtu wa kwanza katika Ukristo kufundisha fundisho la nafsi kutokufa aliitwa nani? Haya, wanaume wanahitaji msaada huko. Wewe njoo tu, usionyeshe mkono. Yaani wewe tu ukionyesha wewe unakuja tu. Yaani nyinyi huko ukiona tu jinsi yako umeonyesha mkono, wewe njoo. Sio mpaka uitwe. Na ukija jibu kimya kimya usisikie huko. Jibu kimya kimya huko usisikie. Wanawake nao wanaomba msaada. Mama, naona umeshika mkoba, unatoa nini hapo? Mama wewe nyuma ya speaker. Hakuwepo? Haya, hebu mumwambie sasa. Ndio amefika sasa hivi? Hakuwepo? Aha. Basi mumwambie haturuhusiwi kushika karatasi yoyote. Wajirani hapo mumueleze hilo. Ya, tuko kwenye mtihani. Watu ambao wanaingia kwa sasa hivi naomba mkikaa nao karibu muwaeleze kwamba tupo kwenye mtihani, haturuhusiwi kushika daftari, karatasi wala simu kwa wakati huu. Karibu. Nanyi tulieni tu, mimi ndo naamua. Twende la tatu au twende la ngapi? Swali la tatu. Fundisho la mtu kutokufa liliingia katika Ukristo karne ya ngapi? Fundisho la mtu kutokufa au nafsi kutokufa liliingia katika Ukristo kwa mara ya kwanza karne ya ngapi? Historia ya fundisho hili kwa mara ya kwanza katika Ukristo liliingia karne ya ngapi? Wanaume wanahitaji msaada. Wanaume wanahitaji msaada. Kimbia, kimbia, usitembee, kimbia, kimbia, kimbia kwa ajili ya muda. Usisahau kuandika namba ya swali, hilo ni la msingi sana. Au umenyosha? Umenyosha japo kidogo. Swali namba 3. Swali la 4. Kanisa la RC lilipitisha rasmi fundisho la mtu kutokufa mwaka gani na katika baraza gani? Fundisho la kanisa la Roman Catholic lilipitisha fundisho hili la nafsi kutokufa kuwa fundisho rasmi la kanisa mwaka gani na katika baraza gani? Wanaume wanahitaji msaada. Wanaume wanahitaji msaada. Hapo ndio utaelewa. Wasikilizaji na wafuatiliaji.
Kanisa la Roman Catholic lilipitisha fundisho la nafsi kutokufa kuwa fundisho rasmi katika kanisa lao mwaka gani na katika baraza gani? Usisahau kuandika namba ya swali. Dokta aliniambia leo atakuwa hapa, lakini naona amekula chocho. Dokta, popote ulipo, naona sikuoni hapa, na ulinipa mikwara mingi sana. Swali namba 5. Kanuni ya kukipa kitu kisicho na tabia ya walio hai kuwa na tabia ya walio hai kitaalam inaitwaje? Kanuni ya kukipa kitu kisichokuwa na uhai tabia ya walio hai kitaalam inaitwaje? Yaani wewe usinyoshe mkono, wewe kama unajua kimbia tu uje kujibu kuwasaidia huku. Bado kama hajanyosha basi jibu analijua. Usiwe na kiherehere. Mpaka wanyoshe. Ukiona hawajanyosha jua hilo swali wanalijua. Wanalimudu. Tutaona kwenye matokeo. Swali namba 6. Taja angalau mafundisho matatu ya awali kabisa ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Matatu. Elewa neno angalau. Taja angalau mafundisho matatu yale ya awali kabisa kwenye ile stage ya kwanza. Matatu. Usisahau kuandika namba ya swali. Taja angalau mafundisho matatu ya awali kabisa ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tuliyaimba sana hapa, tukayarudia rudia sana. Yaani kuna mtu hata akili haihangaishi, yeye kashaamini haiwezekani kujua. Yaani amekaa tu ananishangaa. Ameshakata tamaa na maisha. Na imani. Marejesho yanisumbue na maswali yanisumbue. Taja angalau mafundisho matatu ya awali kabisa ya kanisa letu. Haya, wanawake wanahitaji msaada. Swali la 7. Taja sababu tatu zinazowafanya watu wasikue kiroho kwa mujibu wa Luka 8:12 hadi 14. Taja sababu tatu zinazowafanya watu wasikue kiroho kwa mujibu wa Luka 8:12 hadi 14. Wewe kijana, wewe hapo. Simama. Wewe simama. Wewe hapo unatazama nyuma, simama, uliovaa karoti. Kwa nini ulikuwa unachezea simu?
Nilikuona hapo ulikuwa unabonyeza bonyeza kwenye simu na matangazo nilishatoa mapema. Unatokea wapi? Jina la hakuwepo? Hakuwepo? Sasa si niliwaambia wanaokuja mwakumbushe au majirani zake hapo. Majirani wasimame. Basi baba hata uchukua uovu mwanae. Basi kaa chini, lakini kanuni yetu hapa usishike chochote. Kama hukuwepo kaa chini. Nilidhani ulikuwepo. Nimwambia nawaona wote hapa, yaani usifikiri sikuoni. Na yajua matendo yenu yote. Swali la saba hilo. Swali la nane. Bado? Haya. Swali la saba, taja sababu tatu zinazowafanya watu wasikue kiroho kwa mujibu wa Luka 8:12 hadi 14. Swali la nane, taja mchango mkubwa wa Ellen White katika maendeleo ya mafundisho yetu. Taja mchango mkubwa wa Ellen White. Wale mnaoingia sasa hivi, tupo kwenye mtihani, huruhusiwi kuchezea simu wala kushika karatasi au daftari yoyote. Karibuni. Taja mchango mkubwa wa Ellen White katika maendeleo ya mafundisho yetu. Taja mchango mkubwa wa Ellen White katika maendeleo ya mafundisho yetu. Taja njia tatu zilizotumiwa katika kupata mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Taja njia tatu zilizotumiwa katika kupata mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kumbukeni kuandika namba ya swali. Taja njia tatu zilizotumiwa katika kupata mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kamati ya roho mbaya. Swali la 10 na la mwisho. Swali la 10 na la mwisho. Swali la 10 na la mwisho. Taja mafungu mawili katika Biblia unayoyajua yanayopingana na mafundisho ya umizimu. Taja mafungu mawili katika Biblia unayoyajua yanayopingana na mafundisho ya umizimu.
Taja mafungu mawili katika Biblia unayoyafahamu yanayopingana na mafundisho ya umizimu. Ukimaliza, andikeni jinsia yenu juu ya karatasi. Kama ni wanaume, wanaume. Wanawake wanahitaji msaada. Angalau mafungu mawili unayoyafahamu katika Biblia yanayopingana na mafundisho ya umizimu. Yakizidi naweka kosa yote. Fuata maelekezo ya mtihani. Mtihani umekwisha. Leteni karatasi. Leteni karatasi, andikeni jinsia yenu hapo juu. Sasa kwa sababu ya muda tutamaliza, alafu kama nitapata nafasi nitaleta majibu. Kama kutakuwa na nafasi nitaleta majibu, lakini nitatumia dakika 5 kusahihisha. Sasa hivi ni saa ngapi? Na dakika 14. Ya, okay, bado kamda kapo mpaka dakika 20. Naomba mchele.
Matokeo hayajatolewa bado. Anaweza akakosa pia.
Sawa kwa wote.
Matokeo bado. Matokeo bado.
Watatu kwa watatu umeonewa nini? Sasa shida nini? Waliitwa wanawake watatu, wanaume watatu. Kwani asende mwinjilisti wa kike? Si hamna namna.
Piga biti hapo sikia kimya mwanzo.
Jamani. Endeni hiyo. Mpira umekatazwa usiimbe kwenye kasoro kama sio wanaume hawapo. Wanaume hawapo. Kazi ya kanisa.
Tunaishi wakati wa mwisho, wakati wa kurudi kwa Bwana. Dunia yetu imechafuka, maovu yake yamezidi, siyo bali itaangamizwa kwa mkono wake Bwana, na haitainuka tena milele na milele. Usalama wetu ni kwa Bwana, tukiisikia sauti yake, tukimbilie kwake wote, dunia inapofika mwisho. Usalama wetu ni kwa Bwana, tukiisikia sauti yake, tukimbilie kwake wote, dunia inapofika mwisho. Vita kati ya nchi na nchi, na hayo majanga ya asili, kuharibika kwa maadili katika familia zetu. Serikali zinahangaika kutatua migogoro, lakini badala ya amani ni vita pande zote. Usalama wetu ni kwa Bwana, tukiisikia sauti yake, tukimbilie kwake wote, dunia inapofika mwisho. Usalama wetu ni kwa Bwana, tukiisikia sauti yake, tukimbilie kwake wote, dunia inapofika mwisho.
Haleluya. Basi matokeo ni kama ifuatavyo. Imepata 4.5. Na jinsia ya kiume imepata, hiyo ni 4.5 chini ya 10, na jinsia ya kike na jinsia ya kiume imepata 6 ya 10. Hata jangwani malalamiko yalikuwepo.
Akadamos. Akadamos. Swali la pili, historia inaonyesha kuwa Mkristo wa kwanza kufundisha fundisho la mtu kuwa na hali ya kutokufa aliitwa nani? Origen. Namba tatu, fundisho la mtu kutokufa liliingia katika Ukristo karne ya ngapi?
Jibu ni karne ya pili. Swali la nne, kanisa la Katoliki lilipitisha rasmi fundisho la mtu kutokufa mwaka gani na katika baraza gani? Ni mwaka 1513 katika baraza la Lateran. Swali namba tano, kanuni ya kukipa kitu kisicho na tabia ya walio hai kuwa na tabia ya walio hai, hii wote wamepata. Kinaitwaje? Yaani hiyo. Hiyo naona watu waliikariri sana hiyo. Namba sita, taja angalau mafundisho matatu ya awali kabisa ya kanisa. La kwanza, la pili, la tatu, Sabato. Safi, safi kabisa. Taja sababu tatu zinazowafanya watu wasikue kiroho kwa mujibu wa Luka 8:12 hadi 14. Moja, kulisikia neno. Namba mbili. Namba tatu, masumbufu ya maisha. Safi, ile karibu wote walilipata. Namba 8, taja mchango mkubwa wa Ellen White katika maendeleo ya mafundisho yetu. Kwa ni mchango gani? Kuyathibitisha. Naona ile pia wote walipata. Taja njia tatu zilizotumiwa katika kupata mafundisho ya kanisa. Njia ya kwanza, maombi. Ya pili, usomaji. Ya tatu, mafunuo kupitia Ellen White. Hello? 10, taja mafungu mawili katika Biblia yanayopingana na mafundisho ya umizimu. Sasa hapa kuna watu walifanya kitu. Na mtu kaandika Waebrania 15. Hivi kuna Waebrania 15? Wanawake wazee wa kupitiliza. Alafu kuna hawa wanawake nao wakaandika Mhubiri 9. Sasa kwenye Mhubiri 9 kuna lile fungu la 5. Hello? Sasa wao wakaotea wakaanzia 3 mpaka 10. Wewe utakuta hapo katikati mwenyewe. Hawajawa specific. Utayakuta huko kwenye mafungu. Yaani ni sawa na andike Mhubiri 9 fungu la kwanza mpaka mwisho. Basi jamani, ninawashukuru sana kwa kuwa nami katika darasa hili. Mungu awabariki sana. Tuendelee kumuomba Mungu atusaidie katika maisha yetu ya kiroho ili tuweze kuishi maisha ambayo Mungu anataka tuyaishi. Bwana awabariki na washukuru kwa kunisikiliza. Tuombe. Mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru umekuwa nasi tangu mwanzo wa darasa hili mpaka sasa tunapofika mwisho. Yale yote ambayo Bwana umetupatia katika darasa hili, Roho wako Mtakatifu na akaendelee kuyakaza na kutukumbusha ili tusiendelee kukaa gizani katika mambo ambayo umetufunulia katika makambi haya. Ninaomba nikiamini utaendelea kudumu kuwa nasi. Zaidi ya yote, tuandae Bwana kwa ajili ya ujio wako unaokuja hivi karibuni, kwa ajili ya kuwachukua watakatifu kuwapeleka katika makao ya waliokombolewa mbinguni. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amen.